Tukae chini. Haleluya. Yesu ni Bwana. Ni raha kuwepo uweponi mwa Bwana. Ni raha kuwepo nyumbani mwa Bwana. Ni siku nyingine tena tuko nyumbani mwa Bwana. Na somo letu ni uchumi wa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Uchumi wa ufalme wa Mungu ndio somo letu ambalo tunaendelea nalo, na namshukuru Mungu kwamba ni neno la wakati. Mungu kuna kitu anataka kukifanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua kwamba ni Mungu, utaona jinsi ambavyo linasapotiwa. Ili somo nilipolianza tu, Bwana asifiwe, nakumbuka niliwaambia kuna mhariri mmoja akasema yuko tayari anaanza kuliandika kama makala kwenye gazeti la Nyakati. Na jana ukiangalia ukurasa wa 10 utakuta mtu ametulia pale. Nakwambia hii hapa sijatoa hata shilingi. Unajua kwenye Haleluya. Juu tu pale mwanzo nilipojiona nikasema what? Ni nini? Mtu aliniambia kukapata kakipande kwenye gazeti ili nigharimu vikubwa sana. Lakini ukurasa mzima Absajix amejaa pale, ametulia na mic. Sasa shida za waandishi bwana. Ona title aliloliweka. Mimi niliwaambia ni missionary, ninahudumia watu mbalimbali kutoka Marekani, Uingereza, Kenya, kote huko kuna washirika wangu. Mwandishi akasema hapa sio. Akaandika askofu. Askofu Asajile John Masika wa kanisa la hewani ambalo makao makuu yako Arusha. Ndugu yangu, usipige makofi. Utajua kwa nini Yesu wakati mwingine alikuwa anaambia mapepo, tulia, msiseme mimi ni mwana wa Mungu, nyamaza kimya. Kuna vitu vinaweza vikatangazwa vikakuletea matatizo. Waandishi, usipende tu wa kupromote kiasi hicho. Yesu kwa nini alikuwa anawaambia wakati mwingine mapepo, nyamaza kimya, tulia, usiseme hivyo? Waulize Petro na Yohana, Ni Paulo, kijakazi mmoja, kila akipita ambia huyu ni mtumishi wa Mungu aliye juu, anafanya mambo makubwa sana, anatangaza. Kuna watu ambao wanajiona wameandikiwa kutangazwa habari zao, lakini sio wewe. Wewe ngoja utangazwe, utapigwa kisawasawa. Siku hiyo Bwana, Petro akatoa yule pepo. Nakwambia ndio ukisikia Paulo na Sila wali milango ya gereza. Unajua kisa kilitokea wapi? Ni pale ambapo alipoambiwa hawa ni watumishi wakubwa wa Mungu. Kwa hiyo kila jambo linakuja kwa wakati. Bwana asifiwe. Lakini nimemwambia mwandishi, tafadhali sana badilisha mambo, utasababisha jamani hii huduma isifike kule kunakotakiwa kwenda. Tunasema nyamaza kimya, tulia. Kuna wengine Yesu alikuwa anawaponya kipofu kabisa, ambaye usimwambie mtu. Wewe siku zote walikuwa wanajua unapapasa, hapo ghafla anasema hey, nimemwona glory. Sasa ni vipi tena? Lakini yule mtu akaenda akatangaza kote, wakasema Yesu akaanza kutembea kwa siri siri, hakujionyesha tena waziwazi. Kwa hiyo sio kila muujiza utauweka waziwazi mbele ya watu, lakini ikifika saa hakuna atakayezuia. Yakifika majira hakuna wa kusimama mbele yako. Haleluya, haleluya. Ukifika wakati na majira, liwalo na liwe, tunasonga mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana jana mchungaji kiongozi aliposema ninaona vijana wengi wapo hapo kwanza, hawataki kuoa kwa sababu ya uchumi, hawataki kuoa, wakati yeye anasema alioa miaka 28.
Lakini mpaka anastaafu bado anasomesha watoto. Wewe umefika umri gani? Mimi nikasema natoa ofa, nitawaombea. Simama kwa miguu yako, ukomboeni wakati, maana umeibiwa na shetani. Kijana yeyote unanisikia kwenye redio, sio vijana tu wa kiume, hata wa kike. Kuna wengine wapo kama wa kiume wamekamatwa, ujue na wa kike wamekamatwa vile vile. Twende mbele za Bwana, tukomboe majira, tukomboe majira ambayo shetani ameyakamata. Anasema ulipofikia wakati, Yesu alijua huu ni wakati wangu wa kuondoka duniani. Alijua huu ni wakati wangu wa kufanya jambo hili na hili. Alijua haya majira ni wakati wa kufanya hiki na kile. Biblia inasema msio wajinga. Katika Waefeso 5 mstari wa 17, msio wajinga bali mjue ni nini mapenzi ya Mungu. Mjue sasa ni wakati gani. Shetani amewang'ang'ania watu, anasema nipo nipo kwanza mpaka nijenge nyumba, mpaka nifanye nini. Hujui majira na wakati. Mimi nakumbuka wakati nimekaribia kuoa, vilitokea vita ambavyo sio vya mchezo. Shetani anajua swala la ndoa lina sehemu yake. Ndio maana vita kubwa inapelekwa kwenye ndoa. Vita kubwa vinapelekwa kwenye wakati kama huu. Nakumbuka wakati nimekaribia kuoa, kazi iliisha. Wakati nimekaribia kuoa, viliinuka vita vya kila aina kuzuia. Kumbe wanataka tu nicheleweshe muda kaka yangu ambaye Mungu alitaka kumtumia kwa ajili ya maandalizi makubwa aondoke. Unajua shetani anataka ufanye unachotakiwa kufanya kwenye hali ngumu sana. Ndio maana unakuta majira yamefika. Ndani unasikia ni wakati. Mungu aliniambia ni saa. Haya ni majira. Endelea mbele. Huu ni wakati. Nikakomaa. Bwana asifiwe. Ndio maana nimetoa ofa kwa vijana. Kijana, kama huna mambo una wasiwasi namna gani harusi itafungwa, ili mradi ukakubaliana na mimi kwamba ukumbi huu mdogo wa kanisa utautumia kwa ajili ya sherehe zako, niko tayari kukufadhili. Bwana asifiwe. Hebu twende tuwaombee vijana wa kanisa, vijana ambao wako makanisani, wengine mpaka wamefika mahali uelewi ni kijana au ni mzee. Leo tutakwenda kushughulikia. Usiangalie miaka, umekwenda umri kiasi gani. Anasema atarejesha miaka iliyoliwa na tunutu, miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na parare na tunutu. Leo tunaenda kuirudisha. Nakwambia miaka ya Sara ilifikia 90, lakini kakao kabinti ka miaka 24 kakazaa mtoto. Nasema hiyo inawezekana kwa Mungu, kwa binadamu haiwezekani. Moyo wangu, ongea na moyo, ongea na moyo wako,
Usilie tena, moyo wangu usibabaike,
uambie moyo hujachelewa. Repremezitonomos.
naye Mungu mkuu sana, unaye Mungu uweza aliingia
Yes Lord. Tenemenderobos. Yes Lord. Yuko Mungu aingia rohoni mwangu, alipa kutulia, anambia ewe mwana,
huyu ye ananiambia wewe usilie, aliingia.
aingia rohoni mwangu,
Hallelujah. Oh, kaniambia wewe mwanangu, mwanangu,
anambia ewe mwana, usili
ninajua shida za
najua
mimi Bwana, bila Yesu Bila Yesu mimi nateketea. Oh, bila Yesu nitaangamia. Jeuri yangu ni Yesu. Bila Yesu mimi ni mtu
Waefeso 5:15 anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Tuko nyakati za uovu. Nasema tuko nyakati za uovu, tusiwe wajinga. Ukifika wakati wa kuoa, tujue ni wakati wa kuoa. Ukifika wakati wa kuolewa, tujue ni wakati wa kuolewa. Adui anazuia kitu, adui anazuia baraka yako. Anasema bali mfahamu ni nini aliyo mapenzi ya Bwana, ni nini aliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho. Roho Mtakatifu anakwenda kukutoa leo kwenye mazingira ambayo sio ya kawaida, kwenye mazingira unayoyapitia ambayo sio ya kawaida. Nasema kuna mazingira unayopita, nasema unajua kabisa tuko kwenye nyakati za uovu. Kuna mapepo, kuna majini, kuna mizimu imeshikilia baraka zako, imeshikilia neema yako. Usogei mahali, usogei mahali. Jua mapenzi ya Mungu ni nini cha kwanza. Ujue mapenzi ya Mungu ni nini cha kwanza. Ujue Mungu anataka nini. Akikwambia ni saa, ni wakati, orobosakapata, apigwe huyo mwovu, apigwe hiyo majini, piga hiyo mizimu, piga hizo roho zinazokuzuia njiani. Roho po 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 po. Usiseme bado sina pesa, usiseme bado. Wanajua wakikamata mlango wako wa fedha hutatoboa. Nasema moto upite, moto upite. Yeyote aliyeshikilia vijana, yeyote aliyeshikilia mabinti wasiolewe na karabaso za patata, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Likapasa. Kuna watu vibali vyao vipo kwenye ndoa. Nasema umekaa peke yako, peke yako, adui ameshikilia kitu. Omba mama kwa ajili ya watoto wako, omba baba kwa ajili ya watoto wako. Lieni wanawake kwa ajili ya watoto wenu. Ripasata tonomokosekira ropopopopopoteneza rabokosa. Shetani ameiba majira, shetani ameiba majira. Wengine mimba zinaharibika, kila anapotaka kujifungua mimba zinaharibika. Kuna mtoto anacheleweshwa, kuna mtoto anacheleweshwa, kuna mtoto anacheleweshwa, kuna mtoto anacheleweshwa na roho za mizimu. Kuna mtoto anacheleweshwa ratatatatatatatata tana makorobosa. Kuna nabii anatakiwa aingie duniani, wewe na yule mkiungana. Kuna nabii, hilo tumbo, hilo tumbo, hilo tumbo lililoandaliwa kuzaa watumishi wa nyakati za mwisho, hilo tumbo lililoandaliwa, nasema linazuia, linazuiwa. Orobosa repesikiriabata norobokotana. Namuita huyo kijana popote alipofungwa, namtoa leo, namtoa leo kwenye hiyo mikatale. Nasema tolewa, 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 tolewa. We binti uliyekamatwa, uliyekamatwa, la papapa, tumbo lako, tumbo lako limeshikiliwa. Nasema nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Lipa rokoposa soborobota lakapasa lopotanaza zototototototo rakapakata lobokosekita. Waliokamatwa kiuchumi, waliokamatwa kiafya, popote pale, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Achia, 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 achia matumbo yasiyozaa, achia, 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 achia hiyo migogoro kwenye ndoa, lakapasa ropokosekita. Wengine wanaletewa watu wasio sahihi, wanakuja waume za watu, wanakuja wake za watu. Nasema moto upite, hiyo roho naikemea kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mtu apate mtu sahihi, kila mtu apate mtu sahihi. Robo sata, robo kotete, mke mwema hutoka kwa Bwana, mume mwema hutoka kwa Bwana, mke mwema hutoka kwa Bwana, mume mwema hutoka kwa Bwana. Repe pe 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 pe, adui toka njiani, adui toka njiani, adui toka njiani, adui toka njiani. Pisha, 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 achia mtu aoe, aolewe na mtu sahihi, aoe mtu sahihi, mtu kutoka kwa Bwana. Mbingu iwe ndio chanzo cha ndoa yako, mbingu iwe ndio chanzo cha ndoa yako, mbingu iwe ndio chanzo cha ndoa yako. Moto pite, moto pite, moto pite, moto pite. Nguvu za kichawi, nguvu za kichawi zilizowashikilia, moto pite, moto pite, zilizoshikilia uchumi wako. Ratatatatata. Si vema mtu huyu awe peke yake, si vema mtu huyu awe peke yake. Robo sakata, upweke, nakemea hiyo roho ya upweke, nakemea hiyo roho ya upweke. Rapapapapa, ropokosekita, rosototonoza, zepekilanda. Omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili yako mwenyewe, omba, omba, omba. Rika makasata, zoporobota, ropokosekita, ratatatatata, rapakasikita. Roho zingine zinataka ufiwe na mume wako, roho zingine zinataka ufiwe na mke wako, ukae peke yako peke yako. Nasema si vema, si vema, si vema, si vema. Mbingu zinasema si vema, si vema mtu huyo awe peke yake. Hayo maisha no, nasema no, nasema no. Namfungua huyo mtu popote alipo, njoo, toka kwenye hivyo vifungo, toka kwenye hivyo vifungo. Ratatatata, ratatatata, ratatatata. Wanaachiwa, wanaachiwa, vijana waliofungwa, wanaume waliofungwa, wanaachiwa, wanaachiwa, wanaachiwa. Ratatata, rokoposa. Hayo majini mahaba, hayo majini mahaba, hayo majini mahaba yanayoleta ushoga, yanayoleta usagaji, moto pite, moto pite, moto pite. Nachoma leo, nachoma leo, nachoma leo. Lazima watoto wazaliwe, lazima watoto wazaliwe. Nasema lazima watoto wazaliwe. Repesia ropokosakata atatatatata. Mimba zinazotolewa, abortion spirit, napiga, napiga. Mungu anakusudi, Mungu anakusudi. Kuna nyota zinakuja duniani kupitia ndoa, kuna nyota zinakuja duniani kupitia hilo tumbo lako. Nasema kuna watu wamezuiliwa. Oh, moto pite, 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 moto pite. Nachoma leo, nachoma leo, nachoma leo. Una maono ya kuoa, oa. Mungu amekwambia olewa, olewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ratatatata. Usagaji utaendelea, akipiga ndoa ushoga utaendelea. Na sisi tunaziombea ndoa, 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 ndoa. Roposaya, ropokosekita, roposakata. Tangu mwanzo Mungu aliumba mume na mke. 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 Tangu mwanzo Mungu aliumba mume na mke.
Shetani, ajenda za mizimu juu ya uzao wako. Watoto wa Ibrahimu walikuwa kwenye kiuno. Nasema hilo tumbo, kamata hicho kitovu, kamata hicho kitovu, kamata hicho kitovu. Wanawake, ora baba baba, lia kwa ajili ya watoto wenu. Moto upite kwenye hicho kitovu, moto upite kwenye hicho kiuno, moto upite kwenye hicho kitovu. Ajenda zozote za shetani, mipango yoyote ya kuzimu kwenye hicho kitovu, mipango yoyote ya kuzimu kwenye hicho kitovu, moto upite, moto upite. Nachoma, nachoma, nachoma. Uzao wako hautakuwa wa kuvuta bangi. Uzao wako sio wa walevi. Uzao wako sio wa ushoga. Uzao wako, nasema, naongea na uzao wa mtu, naongea na uzao. Rapasa rakata, takasa hicho kiuno, damu ipite kwenye hicho kiuno, damu ipite kwenye hicho kitovu. Ratatatata, hilo tumbo la uzazi linaoshambuliwa na uvimbe, hilo shumbo la uzazi linaoshambuliwa na uvimbe, hayo majira, hayo majira yaliyopotea, hiyo periodi iliyokaushwa, hiyo periodi inayoibiwa, we joka, we joka, na kupiga, na kupiga. Tumeambiwa mtapiga, mtakamata nyoka na watoa au majoka waliokaa kwenye tumbo la uzazi, na watoa hayo majoka yaliyokaa kwenye kizazi. Moto pite, moto pite, ratatata robo saka. Shangilie Bwana, ngome zimeanguka, Yesu ametutendea. Shangilie Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana. Ngome zimeanguka, mawazo ya shetani yameanguka, fikra za kuzimu zimeanguka.
Yeah.
Bwana ametutendea.
Ngome zimeanguka.
Yes. Fikra ni ngome,
Hey, Yesu amenitetea.
mawazo ni ngome. Hey.
Yeah. Ngome zimeanguka.
Tena so yes.
Yesu amenitetea. Sema ngome zimeanguka. Huyu Yesu.
Fikra ni ngome,
Come on. Hey, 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 hey.
mawazo ni ngome.
Yeah. Sema ngome zimeanguka, yeah. Hey. Hallelujah. Ngome. Come on. Come on. Aye, yeah. Ngome zimeanguka. Zimeanguka Baba. Amenitetea Yesu. Amenitetea Bwana. Riaposha takara. Yeketene na mana. Wachawi wameanguka. Wachawi wamepigwa. Yesu amenitetea. Ay, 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 ay. Aye. Mizimu imeanguka. Oh. Zimeanguka Bwana. Zimeanguka we. Ngome zimeanguka. Oh, nasema ngome zimeanguka. Oh, hizo ngome za adui. Adui zangu wanalia, eh. Ah, adui zangu wamepigwa, eh. Adui zangu wamepigwa. Ngome zimeanguka, eh. Alina ngome zimeanguka wewe. Wewe, wewe, yeah. Oh, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Eh, Yesu